ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu, thamaratul amali salihi wa awaqibul amali sayyi, ni matunda ya amali njema na mwisho mbaya wa amali mbaya. Hii ndiyo khutba ambayo ipo mbele yetu. Katika Ijumaa iliyopita niliweza kuizungumza khutba hii, lakini sikuweza kuikamilisha. Nikatoa ahadi apendapo Allah jalla fi'ula, katika Ijumaa ambayo itakayofuata nitaweza kuikamilisha khutba hii. Sasa kabla sijaendelea na khutba hii, ningependa kuwakumbusha ndugu zangu baadhi ya faida ambazo tuliweza kuchukua katika Ijumaa iliyopita, ili tuwe pamoja katika khutba hii insha Allahu Taala. Tukiangalia faida ya kwanza ambayo tulichukua katika khutba iliyopita, niliweza kusema wa min thamarati al-amali salihi, na miongoni mwa matunda ya amali njema, tibul hayati fi dunya wal akhirah, ni kupata maisha mazuri katika dunia na maisha mazuri katika siku ya mwisho.
Hili ndio tunda la kwanza kwa yule ambaye atakuwa na sifa ya kuyafanya yale mambo yaliyokuwa mema, kufanya yale mambo ambayo yanamridhi Allah jalla fi ula. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa maisha yaliyokuwa mazuri katika dunia na kesho akhira. Vile vile tukaangalia ni mambo gani ambayo yatampelekea mwanadamu ili aweze kufikia lengo la kupata maisha mazuri. Tukaweza kusema al-imanu wal-amalu salih, ni mtu kuwa na imani na kuyafanya yale mambo yaliyokuwa mazuri au kufanya amali ambayo iliyokuwa nzuri. Mambo haya mawili ndiyo yatakuwa chanzo na sababu kumpelekea mwanadamu huyu, kumpelekea muumini huyu kuweza kuyapata maisha yaliyokuwa mazuri katika dunia na kesho akhera. Faida ya pili, wa min thamarati al-amali salih, na miongoni mwa matunda ya kufanya amali njema, istimraru al-ajri ba'da al-maut. Tulisema ya kwamba ni kuendelea malipo na ujra baada ya mtu kufa. Yule ambaye mwenye kuyafanya matendo mazuri au mwenye kuyafanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, ajue ya kwamba kuna mambo ambayo atakayoyafanya katika kumridhisha Allah jalla fi ula ni chanzo na sababu kuendelea malipo yake hata baada ya kufa anapotiwa ndani ya kaburi lake. Tukaweza kutoa mifano mbalimbali, kama mfano wa mtu kwenda kuchapisha misahafu au kwenda kuprinti misahafu, akaweza kuitoa fi sabilillah, ikawa watu wanayasoma maneno ya Allah jalla fi'ala. Hiki ni chanzo na sababu mtu aliyefanya amali hii wakati amekufa, amali hizi bado zinaendelea kufanyika katika ulimwengu, bimaana watu wanaendelea kuisoma ile misahafu na thawabu zinamfikia ndani ya kaburi lake. Haina haja ya kuyataja yote yale ambayo tuliweza kuyataja kulingana na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama leo tunaendelea kwenye hutuba yetu, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa mina thamarati lil'amali salih, na miongoni mwa matunda ya kufanya amali njema au amali ambayo ni nzuri ya kumridhisha Allah jalla fi ula, takfiru sayiati wa tabdiluha hasanatin, ni kufutwa yale madhambi mwanadamu aliyoyafanya, ni kufutwa yale makosa ambayo mwanadamu aliyoyafanya na kwenda kubadilishwa makosa yale kuwa ni mambo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule ambaye atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa umeyafanya machafu, baada ya kuwa umeyafanya mabaya, mambo ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, baada ya kuyafanya mambo hayo ukakumbuka ya kwamba umefanya makosa, ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amana wa amila amalan saliha, na mtu huyo akawa ni mwenye kuamini, baada ya kuamini akafanya matendo yaliyokuwa mema. Allah jalla fi ula anasema kumzungumzia mtu huyo, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Allah jalla fi ula atakwenda kuyabadilisha maovu yao kuwa ni mema yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena mwingi wa huruma. Hii ni Suratul Furqan aya nambari 70. Wapenzi katika imani, Ebu angalia matunda ya yule ambaye mwenye kuyafanya mambo mema. Hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, na wale ambao ni wabora wanaokosea ni wale wenye kutubu kwa Allah jalla fi'ula. Wakati ule umeteleza ukazini au ukala riba au ukasengenya au ukafanya jambo ambalo la kumkasirisha na kumuudhi Allah jalla fi'ula, ukakumbuka ya kwamba umefanya makosa, ukarudi kwa Allah jalla fi'ula, ukaweza kutubia tauba ambayo ni safi, toba ambayo inaambatana na masharti yaliyowekwa na maulama. Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuyabadilisha yale maovu uliyoyafanya yanakuwa ni thawabu na mema mbele ya Allah jalla fi'ula. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inni la a'rifu, hakika yangu mimi Muhammadi ninajua, akhira ahli nnari khurujan minan nar, watu wa mwisho katika moto ambao watatoka kwenye moto. Wa akhira ahli aljannati dukhulan liljanna, na watu wa mwisho wa peponi ambao wataingia kwenye pepo ya Allah jalla fi'ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam hayasemi haya kwa utashi wake, hayasemi haya kwa matamanio ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hawezi kuzungumza maneno ya matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo hii ni ilmu ambayo amepewa na Allah jalla fi'ula. Anasema hakika yangu mimi najua watu wa mwisho wa motoni kutoka motoni na watu wa mwisho wa peponi kuingia ndani ya pepo ya Allah jalla fi'ula. Rajulun yu'ta bihi yawma alqiyama, ni mtu ambaye ataletwa siku ya Kiyama. Fayuqalu, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwaambia malaika wake, a'ridu alayhi sighara dhunubihi, ebu muonyesheni yale madhambi yake madogo. Warfa'u anhu kibaraha, na muyafiche yale madhambi makubwa aliyoyafanya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kuiona huruma yake kwa wale ambao wenye kuyafanya matendo mema, kwa wale ambao wenye kuyafanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi'ula, lakini wakawa ni wenye kuteleza wakamkosea Allah jalla fi'ula. Allah anakwenda kuonyesha huruma yake kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema kuwaambia malaika wake, a'ridu alayhi sighara dhunubihi, muonyesheni, mleteeni, mumuonyeshe yale madhambi yake madogo aliyokuwa akiyafanya mja wangu duniani. Warfa'u anhu kibaraha, na muweze kuyaficha yale madhambi makubwa aliyokuwa akiyafanya duniani. Fayuqalu lahu, ataambiwa mja yule au mwanadamu yule, amilta yauma kadha wa kadha kadha wa kadha, ulifanya siku fulani na siku fulani, ulifanya jambo fulani na jambo fulani. Wa amilta yauma kadha wa kadha kadha wa kadha, na ulifanya siku fulani na siku fulani jambo fulani na jambo fulani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamisha malaika wake wamkumbushe yule kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumfichia yale madhambi makubwa hayaoni, anayaona yale madhambi ambayo ni madogo, ya kwamba duniani Uliweza kufanya siku fulani na siku fulani jambo fulani na jambo fulani, yani mambo ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, mambo ambayo ya kumuasi Allah jalla fi ula. Fayaqulu, atasema mwanadamu huyo, naam, ndiyo ya Allah, niliweza kuyafanya yote hayo. La yastati'u an yunkira, hawezi kukataa na kupinga hata dhambi moja ambalo analoelezwa na malaika wale. Wa huwa mushfiqun min kibari dhunubihi, na wakati huwa anajionea huruma na kujisikitikia kutokamana na madhambi yake makubwa. Anturada alaihi, wakati atakapodhihirishwa na kuletwa mbele yake. Ikiwa madogo anaelezwa, anahofia, je, yale madhambi makubwa yatakapoletwa mbele yangu Allah atasema maneno gani? Fayuqalu lahu, ataambiwa wakati huo, baada ya kuonyeshwa madhambi yake madogo, baada ya kufahamishwa makosa aliyoyafanya kwenye dunia, fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasana. Allahu akbar! Angalia huruma ya Allah jalla fi'ala. Allah anamwambia hakika kwa ajili yako mahala kila ulipolifanya ovu, kila ulipolifanya kosa, hasanatan, tunalibadilisha linakuwa jema. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, ataanza kusema mwanadamu, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, amiltu ashyaa la araha hahuna, hakika nimevifanya vitu ambavyo hapa sijaviona ya Allah. Kumbukeni, anapata huruma ya Allah ikiwa Allah amemfichia yale madhambi makubwa hakuonyeshwa, bali ameonyeshwa madhambi madogo. Kisha baada ya hapo Allah anamwambia katika kila ovu na chafu ulilolifanya tumekwenda kulibadilisha kulifanya ni jema lako leo. Kisha anashangaa, lakini Allah umenionyesha madhambi madogo, kuna dhambi fulani na fulani sijaliona hapa ya Allah. Lakini huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala inamuweka huru na moto wa Jahannam. Angalia matunda ya mtu mwenye kufanya matendo mema. Nani ambaye leo hajamkosea Allah jalla fi'ula? Nani ambaye hajafanya kosa katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anakwenda kupa riziki, Allah anakupa afya, Allah anakupa hewa yake bure. Ni mara ngapi mimi na wewe tunamuasi Allah jalla fi'ula kwa kupitia neema zote hizi? Ndugu zangu katika imani, yule ambaye mwenye kuyafanya matendo mema, mwenye kuyafanya yale matendo ya kumridhisha Allah jalla fi'ula, ana nafasi ya dhahabu siku ya Kiyama kwenda kubadilishiwa yale maovu yake na Allah, Allah kuyafanya kuwa ni mema yaumul qiyama. Allah tujalie tuweze kufaulu katika dunia yake na akhera. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2485. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min thamarati al-iman, na miongoni mwa matunda ya iman, idhamul jazaa, ni kupata malipo makubwa, wa suhbatun nabiyyin, na kuwa pamoja na manabii na mitume wa Allah, wasiddiqin, na wale ambao ni wakweli, washuhada, na wale ambao ni shuhada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakuwa na imani ya Allah, imani iliyokuwa safi, imani iliyokuwa madhubuti, imani iliyokuwa imara, matunda ambayo atayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuyapata malipo makubwa. Atakuwa pamoja na manabii wa Allah jalla fi ula, na wale waliokuwa wakweli na wale ambao ni mashahidi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, innal ladhina amanu imanan sahiha, hakika wale ambao walioamini imani iliyokuwa safi, swadiqan, imani ambayo ni ya kweli, sio ya kubabaisha, Waamilu salihat, na wakayafanya mambo yaliyokuwa mema au mazuri, kanat lahum a'la aljanna, watakuwa kwa ajili yao pepo ya juu, pepo ambayo ni ya ghali, wa afdaluha, na pepo iliyokuwa bora zaidi. Manzilan muaddan lidhiyafatihim, ni sehemu ambayo iliyoandaliwa maalum kwa ajili ya ugeni wao watu hao. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao kwamba waliomuamini Allah jalla fi ula na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, watakuwa kwa ajili yao mashukio yao ni katika pepo ya Allah jalla fi ula, ambayo ni pepo ya Firdaus, pepo ambayo ni ya ghali mbele ya Allah jalla fi ula, pepo ambayo watakuwa watu wema, pepo ambayo watakuwa mashuhada, pepo ambayo watakuwa anbiyaullah, pepo ambayo watakuwa wale watu ambao wenye sifa ya kuzungumza ukweli. Hii ni Suratul Kahfi aya nambari 107. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa man yutii llaha wa rasulah, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, dawaman, kwa kudumu, bimaana milele yuko na sifa hiyo, fi adai lfaraidhi wajtinabi nawahi, katika kuyatekeleza yale ya faradhi na katika kujiepusha na makatazo ya Allah jalla fi ula. Faulaika alfudalau, watu hao ndio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhawul manzilati rafi'a, ambao watakuwa na daraja na sehemu ya juu mbele ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waman yutii llaha warasula, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume, bimaana ukayafanyia kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha ndani ya kitabu chake, na ukaweza kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza ndani ya kitabu chake, na ukaweza kuyafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuyaepuka yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza kwenye ahadithi zake. Faulaika, watu hao, maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale ambao Allah jalla fi ula amewaneemesha juu yao, minan nabiyina wasiddiqin, kutokamana na mitume wa Allah jalla fi ula na wale ambao kwamba waliokuwa wakweli, washuhadai wasalihin, na atakuwa pamoja na mashuhada mbele ya Allah jalla fi ula na wale waliokuwa wema, wa hasuna ulaika rafika. Na ni upi urafiki mzuri ulioje kushinda urafiki huu ambao Allah jalla fi ula anatuonyesha kwa wale waliomuamini Allah na kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 69. Wapenzi katika imani, haya ni matunda, haya ni matokeo, haya ni malipo ya yule ambaye atakuwa na sifa ya kwenda kufanya matendo mazuri, ya kwenda kumwamini Allah jalla fi ula. Watu wengi unapoyazungumza haya wanaona ni kama ngano za kale, wanaona ni kama hadithi za paukwa na pakawa, lakini innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah anasema hakika wanadamu siku ya kiyama wanaiona iko mbali, lakini sisi tunaiona ipo karibu. Watu watakwenda kuyaona matokeo na matunda mema kwa wale ambao walokuwa wanayafanyia kazi maneno haya ambayo leo tunayoyazungumza. Lakini pia Wale waovu ambao waliojitenga na kuyakanusha haya tunayoyazungumza leo watakwenda kuyaona matokeo yake yauma alqiyama. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.